Mambo vipi mtazamaji, mimi naitwa Dada Maimartha Jesse, namba 1 ndio mimi, 2 ndio mimi, 3 ndio mimi. Unaangalia Sheko TV, unaangalia TV. Karibu. Kwenye utangazaji mimi awali wakati mdogo nilikuwa nikiwa karibu sana na wazazi wangu na kama ambavyo watoto wengine huwa wanakuwa. Lakini wazazi wangu walikuwa wanapenda sana kusikiliza redio, wanapenda sana kutazama TV. Ilikuwa ni mmoja kati ya vitu ambavyo unavipenda sana, na mimi nilikuwa karibu, kwa hiyo nilikuwa najikuta automatically na mimi nasikiliza. Ilipofika kutazama TV na mimi automatically nikaanza kutazama TV. Kwa hiyo hiyo ilinipa wakati natazama bila mimi kujua, kumbe ilikuwa inanipa experience kubwa sana kujiamini, kuweza kujieleza. Lakini wakati natazama nilikuwa sijui mbeleni manufaa yake yatakuwaje. Na hicho ndio kitu ambacho kimenifanya nidhani niwe mtangazaji ambaye najimudu. Mimi samahani, ni wa tofauti kidogo. Ninapofanya kazi yangu iwe aina yoyote ile, napenda sana niithamini, na naweza nikasema vipindi mimi ni vyote nilivyofanya vilinipa thamani kwenye jamii, vikanipa heshima, vikanipa mafanikio ya kulingana na utendaji wangu kazi. Na hiyo inanipelekea mimi kuona kwamba kujituma kila siku, kuwa mbunifu ni jambo la faida sana. Kati ya vipindi vyote ambavyo nimewahi kuvifanya, ambacho kinanifaa nikikaa najisikia amani, kupasha habari. Mimi napenda sana kupasha habari, napenda sana kuijulisha jamii nini kinaendelea. Haijalishi kama swala la kijamii au swala la watu maarufu au swala la wazazi mitaani. Napenda sana kupasha habari sana. Na ukijaribu kuangalia kwenye vipindi vyangu vingi, hata African Mix nilikuwa naleta habari za wanamuziki wa Tanzania na Afrika nzima, Afrobeat pia, muziki mtamu. Yeah. Napenda sana kupasha habari. Mimi sifanyi habari zangu kwa chuki. Mimi napenda watu, mimi naheshimu watu. Mimi napenda kukumbusha wale ambao kidogo naona hii mbona sio njia. Mara nyingi napenda kusema kama mimi sikupata wa kuniambia, kwa maana hata ile mtaani, unajua zamani tofauti na sasa, au kwenye social media, kama sikupata wa kuniambia, mimi nataka niambie wenzangu, nataka niambie hiki kizazi kisiporomoke, tupite njia inayohusika. Na wengi wanahisi kweli mimi nafanya za udaku sana. No. Nimetoka kuongea awali kwamba ninayo njia ya kumfikishia mtu habari, na mara nyingi sipendi kuichukulia serious mimi. Una relax, unampasha mtu habari. Na hiyo njia hiyo mara nyingi umeona kama nachekesha, kama nini, kama udaku, kama nakomesha watu. No, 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 no. Mara nyingi mimi napokea matangazo ya wafanyabiashara na watangazia kwenye ukurasa wangu, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara mwenzao na network nao. Na kingine pia huwa na posti yanayoendelea kutoka kwenye kipindi chetu cha Nipe Code au kutoka mtaani, na hasa wanakuwa wanatoka mtaani au kwa watu maarufu. Na mara nyingi nikiposti matangazo naona watu hawaji waseme lolote, comments unakuta chache, lakini nikianza zile za Maimartha TV updates ndio naona watu wanakuja na hasira. Unajua jambo unaloambiwa kweli linaweza likakukera kidogo, lakini kaa chini tafakari. Naam, na Wataalamu wajuzi wa mambo wanakwambia hakikisha ili ukue, kila siku unatakiwa ujifunze, kila siku unatakiwa ujifunze. Na kama akija mtu kaandika tu lisilofaa kwenye ukurasa wako, mwache. Hujalala naye, hujaamka naye, hujui maisha anayoishi, hujui kaamka na tatizo gani. Kwa hiyo huenda anakuwa na yake, anakuja kumalizia wewe. Kwa hiyo mimi mara nyingi huwa nakaa kimya. Nakaa kimya tu. Kupigwa nini? Nimewahi. Na mimi na Juma na Arabi tulikuwa nazo mpaka kesho tunazo, lakini sijui alikuja kwa ajili ya kututia wasiwasi au la. Niliwahi, lakini tulijaribu kuliweka private kidogo. Siwezi kumshambulia Zari, siwezi. Kwanza nina mamlaka gani ya kumshambulia Zari? Labda useme ninaandikaga mara chache baadhi ya mambo ambayo anayafanya. Maana yale mimi siyatoi kichwani, yale ni mambo ambayo yanafanywa na yeye. Kwa hiyo mimi ninafanya ku rewind tu na kuwaonyesha wanawake wenzangu, jamani, wanawake wenzangu, oneni hivi, mbona ingekuwa hivi ingekuwa sawa. Mimi sina timu, mimi sina timu, mimi ni kama daktari, namtibu yoyote yule kutokana na dozi yake husika. Mimi sina timu, siwezi kuwa na timu kwa sababu kesho na kesho kutwa na amne muinterview Zari. Tena nimempigia mara kadhaa kwa WhatsApp call hajashika, na hamu sana ni muinterview Zari. Sasa nikimchukia nitampataje? Na pia ni muinterview Hamisa, na yeye pia nimempigia mara kadhaa. Sasa nikimchukia nitamuinterview vipi? Labda kama wao wana personal interest, is up to wao. Mimi sina time. Marehemu dada yangu Amina Chifupa, Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Alikuwa moja kati ya madada ambao mi naamini kwenye spirit ya kazi nilionayo na yeye kachangia. Unajua hamna kitu kizuri kama kuiga kazi. Kwa Amina sisi tulimuiga kazi. Tofauti na mastaa wa sasa hivi, unakuta mtu anaiga matumizi, mtu anaiga wigi, gauni, nini, anajilinganisha yeye na sisi tuliiga kazi, na ukiiga kazi naona kumbe huwezi kutetereka, manake faida yake ninaiona. Naomba tu apumzike mahali pema peponi, Amina. Kama ilivyo jina lake, wazazi wake, babake na mamake nao pia walimfuata. Apumzike mahali pema peponi. Na Rahmaninho jamani yupo. Kwa hiyo tusimsahau, sisi tulikuwa tunafahamu wazazi wao, wazazi wake, tusimsahau Rahmaninho. Na kingine Mwenyezi Mungu atuweke maisha marefu tuweze kulea watoto wetu inshallah. Mimi kwa Ben Kinyaia kwanza tunaheshimiana sana, alafu pili namchukulia kama kaka yangu, mama yake ni mama yangu, mume wangu ni shemeji yake ya, na tuna historia ndefu sana mimi na Ben. Na kama watu hawajui, mimi na Ben ni moja kati ya marafiki ambao hatuwezi kugombana na hatujawahi kugombana. Nakumbuka kuna kituo fulani cha redio kilimwajiri Ben Kinyaia. Ben siku moja akanipigia simu akaniambia, Mai, nakumbuka sana, nimekumisi sana kufanya kazi na wewe. Nikamuuliza kwa nini? Kuna msichana nimepewa nifanye naye kazi, ananisumbua sana. Nikamwambia vumilia besti. Kwa hiyo combination yetu sometimes naimiss. Kama hapa nilivyoongea nimeimiss. Sisi watu wa kazi. Kipindi changu kinaitwa Nipe Kodi, kwa maana nipe habari, nipashe. Unajua kupashwa. Kwenye Nipe Kodi, Natia ubunifu. Kwa kweli ubunifu ndio maisha. Bila ubunifu maisha hakuna. Na ndio maana unaambiwa ukitaka usikie hamu ya kula, kuna rangi na rangi ambazo zinakupa hamu ya kula. Ule ni ubunifu. Na kweli ukiangalia ikipakwa maeneo hayo ukifika unasikia njaa kweli unakula. Ni ubunifu, maisha ni ubunifu. Nimejaribu kufanya ubunifu kwa uwezo nilionao. Na nawaambia tu watazamaji wakae mkao wa kula, mambo ndio kwanza yameanza. Ndio. Kipindi cha Nipe Code ya nina My Reality TV show ya ambayo yote itaruka katika Maimartha TV. Nina own online content ya TV itwayo Maimartha TV. Kwa hiyo ni yani wakae mkao wa kula. Mimi mjasiriamali wa vipindi vya TV nimekuja kuwapa burudani, nimekuja kuwashika, nimekuja kuwa
Hawezi tumia
ngozi yangu najipenda, unajua tena ngozi zetu Wachaga mie tena na ngozi yangu sitaki iendeshwe na mashabiki zangu, naiendesha mwenyewe. Unaweza kukutana na mtu mwingine akakwambia, paka kidogo bwana, wewe si unauza paka kidogo. Mimi naenda kwa wakati wangu, nakwenda kwa mpangilio wangu, na ndivyo hivyo. Tujifunze kujiendesha wenyewe maisha yetu, tusipende kuendeshewa maisha. Yaani ukishapigiwa kelele ya kusifiwa mtaani, basi wewe ukiingia ndani ya nyumba unafanya vitu vya ajabu. Hapana, hivyo tu. Kwanza wasitumie lotion zenye viambata sumu, zina athari kubwa kwenye miili yao. TFDA kila siku wanatuelimisha hilo, na nimekuwa moja kati ya mabalozi wazuri tu wa TFDA. Jamani, msitumie lotion zenye viambata sumu, nyinyi mastaa na wengineo. Na kuhusu swala la uuzaji wa bidhaa za makalio, jamani, imekatazwa hiyo, imekatazwa kwenye hii nchi. Segerea kule hakujaagi. Cheza na serikali, Segerea kuna kuhusu. Cheza na serikali, Keko kuna kuhusu. Kwanza nilishawahi kuambiwa na zamani kabla hawajakataza, niliwahi kidogo sana. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuheshimu serikali. Maisha mazuri ni ya kuheshimu serikali, na unapoheshimu serikali unaonekana wazi kabisa, hata mtu mkubwa kwenye familia yako unamheshimu, hata watu wazima unaopishana nao unajua nao unawaheshimu. Kwa hiyo kikubwa kuheshimu serikali. Imekataza na kweli, na mimi nakemea, jamani, acheni, msithubutu. No comment. Mimi ni mtumishi wao, mimi ni mjasiriamali wa vipindi vya TV, mimi mfanya biashara. Na yote hii naifanya ili heshima yangu kwa jamii iwe pale pale. Naongea na wanawake, mwanamke ili uheshimike, tafuta kazi, fanya kwa bidii, shika pesa yako. Hata ukiongezewa mister, fiancé, boyfriend, mume, hata akikuongezea inakuwa inapendeza zaidi. Kwa hiyo mwanamke, simama, fanya kazi, pata pesa, hudumia jamii.